Kuhusiana na safari ya kwenda Marekani, lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kule sio kwao, sio Tandahimba au sio bana kule.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.
Nikwambie tu wazi, kwanza mimi msanii nikiwa namsaidia ni tofauti na lebo zingine. Mimi nikiwa nakusaidia, ukiona umefanikiwa unajiendea zako, unaenda. Kwa sababu lengo ni kukufanya nini? Ni kukupush. Yaani mimi siwezi kusema mtu eti kama unaenda wapi? Ele hapana. Mimi nikikupush na kusaidia kama nilivyosaidiwa mimi. Mimi nimesaidiwa tangu natoka Kigoma mpaka leo. Tangu nakanyaga Dar es Salaam hii sina sehemu ya kulala, nimesaidiwa pa kulala, sina sehemu ya kula, nimesaidiwa pa kula, mpaka leo hii najitegemea mwenyewe, nakaa kwenye nyumba, nalipa more than 24 million kwa mwaka na enjoy na kila kitu ni misaada. Cheni yenyewe umeona hii cheni ni zaidi ya dola 6,000, zaidi ya milioni 13. Au sio bana? Mimi milioni 13 ningenunua cheni na natamani niiuze nikanunue cement, lakini tutakofishana na Diamond. Umeona bana? Umeelewa vizuri? So kila kitu unasaidiwa. Kwa unapopata ulikuwa unasaidia na unasaidia watu. Oti ni mdogo wangu, mimi ndo nimemtoa Kigoma, nimemleta hapa Dar es Salaam, namsaidia. Anapata sometime masponsor, anataka kujaribu kupata wao angalau achoropoke, akifeli anarudi, tunaendelea na maisha. Wale hizo yule ni binti mzuri. Sasa eti kwa sababu mimi ndio nammiliki basi hata akipata eti bwana eti hamna kwenda kwa huyo bwana, jamani. Sasa bwana unamuoa mwisho wa siku atanikorofishanisha na mke wangu, itatokea vurugu. Kuhusiana na safari ya kwenda Marekani, ni kweli nilikuwa nataka kwenda Marekani, lakini nimesign deal na Active kama hivi. Wanataka kuona unafanya kazi yao hapa. Unaenda umesign deal, umechukua milioni 100 za watu, alafu unaenda Marekani na wakati Active hawafanyi kazi na wao watu wa Marekani. Huwezi kutangaza biashara za Marekani. Kwa hiyo lazima niwepo hapa. Nifanye kazi zao, niwatangazie biashara zao, pia ni wa connect wateja pamoja na wateja wetu ambao tuko nao. That is. Lakini kuhusiana na Paula na Rayvanny, niwaambieni tu siri. Paula anaenda chuo, kwa hiyo hiyo ndoa huwezi kumuoa mtu anaenda chuo. Tumwache kwanza amalize chuo, akirudi ataolewa. That enough. Au kuna swali lingine ndugu yangu? Anaenda chuo nchi za nje. Sasa hiyo sio mimi, hiyo ni Rayvanny umuulize. Rayvanny ndo anajua sehemu gani amempeleka mchumba wake, amelipa maada mamilioni ya fedha. Kama kuna mwingine tuongeze mawili ya mwisho kiongozi. Tumalizane nao tu. Mnakuwa mtata. Acha tumalizane nao.
Okay, Baba Levo, hongera sana kwa dili kubwa, lakini pia hongera Active kwa kuweza kuibadili harakati za Bongo na kuwa Active.
Asante. Yeah. Yeah.
Ni dili kubwa na nadhani ni mafanikio kwa vijana kama John Sambila.
Yeah.
Tamani pia na yeye tungemuona hapo mbele akituhakikishia watu ambao tulikuwa tunapenda kutembelea pale kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri kupitia Active kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
Hii ni press kwa ajili ya msemaji, na ndio maana imeandikwa pale msemaji, na yeye sio msemaji. Kwa hiyo kuhusiana na Johnny ambaye ni harakati za Bongo, nilichomekea tu, lakini msipate engo mkataka kwanza kama mnamdai mwanze kumtoa kolomeo, unaweza kukuta hata kulipwa bado hajalipwa. Ni mtu ambaye amefanya kazi na watu Active kwa muda mrefu sana akiwa yuko chini chini. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao yeye ndo ameniunganisha na hii biashara. Kwa hiyo yeye anaijua hii biashara, ni mmoja kati ya mabosi wangu katika this business. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sio vizuri kukaa hata hapa naye bosi anaelezea eti nimelipwa shilingi ngapi? Hivi niacheni mimi nikielele, kwa sababu mimi ni msemaji, kazi yangu ni kusema. Yeye sio msemaji, mwacheni apige kimya, au sio jamani? Unajua Bongo 5 mnatamani hiyo deal ingekuja kwenu, mna midomo sana ndio shida.
Bwana Baba Levo, kwanza hongera. Hilo la kwanza, mimi naitwa Mzee Uzuri kutoka nje ya box, lakini kubwa zaidi nataka nijue kitu kimoja.
Asante sana. Yeah.
Baba Levo, Umekuwa ni mtu ambaye unamkandia sana Harmonize Konde Boy, na kwenye show yake kule Marekani amefanya show zake, toa yake, lakini video zake na video zake ni tofauti. Yeye anaonekana amejaza, wewe unatoa video ambazo kama hajajaza kwenye show yake, ni watu wanahesabika walio watatu.
Yeah.
Sasa mimi nataka niulize swali la kwanza, zile video unazipata wapi na kwa nini huwa unamwandama sana Harmonize? Kwa sababu yuko anagombanisha na bosi wako?
Kwanza mimi sijawahi kumwandama Harmonize, unanisingizia au sio bana? Na kiuhalisia moja kati ya watu ambao washawahi kumwandama mwenzake kati yangu mimi na Harmonize ni yeye. Yeye ndo aliniandama, kanipeleka mpaka polisi, nikaenda, akaja kamanda wa kanda maalum akaeleza kama Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamesambaza video za Harmonize. Nikapelekwa lock up Central, au sio bana, nikapewa heka heka zote. Au sio bana, tukasubiria kesi iende mahakamani, akagundua hana ushahidi, akakimbia. Umeona bana? Kwa hiyo tunasubiria muda upite wa kuweza kukata rufaa ili sasa tumrudishie na yeye hiyo kesi. Amejaza zangu, anaonekana amejaza. Angalia katika video zangu nani anaimba au tunamuedit mpaka ni yeye. Kutojaza Marekani ni kitu cha kawaida. Lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua. Ni kitu cha kawaida kabisa kwa sababu kule sio kwao, sio Tandaimba. Au sio bana? Kule kuna wazungu na wazungu kama wakuelewa wakuelewe. Kwa kifupi ni kwamba show zake mbili tatu hazikupata watu wa kutosha, au sio bana? Kwa hiyo kama alitaka kudanganya Watanzania kwamba nimejaza, sasa sisi tumemuonesha mapema bwana ndugu yangu. Kuna watu wetu wako humo ndani, Wakongole, wamegundua kama Bamwiza hajajaza. That enough bado. Nadhani tumemaliza, au sio?
Baba Levo, la mwisho, na swali la mwisho.
Okay, Ramsi.
Miezi kadhaa nyuma Diamond aliposti video ikimuonyesha amevaa cheni na akasema kwamba wasanii waache kuvaa maboroka sio watapata kansa.
Yes.
Vipi kuhusiana na cheni yake? Maana ilizua tafrani sana jana usiku baada ya post kuonyesha watu wakasema kwamba ni mule mule katika cheni ambazo wanazovaa watu ambao wanaambiwa watapata kansa.
Nimeelezea bei ya hii cheni. Ni kweli kuna wasanii wanavaa cheni akipita airport ananasa. Au sio bwana? Unadhani unanielewa vizuri. Sasa nitakupa ruhusa wewe kama unaweza uje usome logo ya hii cheni hapa. Njoo usome. Njoo usome, ili ni duka ambalo Davido ndipo aliponunua. Hii hapa, soma logo. Hapa kwenye hiyo.
Ndio.
Soma. Angalia sehemu ambapo pameandikwa, angalia. Hiyo ni sehemu ambapo Davido alienda kununua cheni. Mimi wanaitwaje?
ICJ IC IC
Ice nini? Ice nini?
ICJTZ.
Unajua wale wanaitwa Ice nini? ICJTZ. Wale ambapo Davido alienda kununua ndio ambao wamemuuzia Diamond this chain. Na mimi Diamond ananijua ni mbishi, hawezi kuniuzia kitu kizito nibebe shingoni kumbe ni goroka. Au sio bana? Na ndio maana hawezi kunipa kitu ambacho ni goroka. Kwa hiyo all in all ni OG, na hii zawadi Diamond kumpa mtu ni ngumu. Jana yenyewe ndio amempatia Queen Darleen pia. Queen Darleen baada ya kuona nimepewa na akaona yani Baba Levo anapewa mimi nanyimwa, naye akapewa. Au sio bana? Lakini still ni WCB for life, tuko pamoja. Nashukuruni sana wote, tunaomba watu wote mwatangazie wa follow account ya Active Media 24 ambayo ndio page yetu ya Instagram.
Naomba kuongezea YouTube.
Kuhusiana na safari ya kwenda Marekani, lakini kuna vitu vya kawaida huwa mtu hataki vionekane, unajua ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kule sio kwao, sio Tandaimba, au sio bana? Kule.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Angalia PTV Tanzania. Enjoy.